Hapa ni eneo la mradi wa Julius Nyerere Hydropower uliopo kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Julius Nyerere, ambapo shughuli za ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji zinaendelea kwa kasi kubwa. Mradi huo unatarajia kukamilika mwezi Julai mwaka 2022, ambapo megawatts 2115 zitazalishwa. Mradi wa Julius Nyerere utachukua eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1250 ambazo ni sawa na 3% tu ya eneo lote la hifadhi. Serikali ya awamu ya tano imeipandisha hadhi na kuwa hifadhi ya taifa ya Mwalimu Julius Nyerere, awali hifadhi ya Selous. Hifadhi hiyo ina ukubwa wa kilomita za mraba 50,000. Kupandishwa hadhi kwa hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere kutaimarisha usalama wa wanyamapori pamoja na udhibiti wa mafuriko. Wananchi nao wataweza kuanzisha kilimo cha umwagiliaji kutokana na maji yatakayodhibitiwa kwenye bwawa kwa kuruhusiwa kwa utaratibu. Ujenzi wa bwawa hilo utapunguza sana uharibifu wa mazingira unaotokana na ukataji miti kiholela kwa ajili ya matumizi ya kuchoma mkaa. Katika kuhakikisha ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere unakamilika kwa muda uliopangwa, bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO imefanya ziara ya ukaguzi kuona utekelezaji wa mradi unavyoendelea. Bodi hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi Dr. Alexander Kyaruzi pamoja na mkurugenzi mkuu wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka ilikagua hatua zote 8 za ujenzi wa bwawa.
Kwa hiyo tumetembelea sehemu mbalimbali za huu mradi kuanzia mahali ambapo kituo cha kupoza umeme kitakapojengwa kwenda mahali ambapo maji yatachepuka au yatachepukia, kwenda mahali ambapo itajengwa mitambo ya kufua umeme, kwenda mahali ambapo bwawa litajengwa, kwenda ambapo bwawa dogo linaloitwa Saddle Dam litajengwa la kuzuia maji yasipotee. Na kwenye hizo sehemu zote tulizoenda ambazo ndizo muhimu kwenye mradi huu, tumefarijika kuona kwamba mradi unaendelea vizuri.
Mwenyekiti wa bodi alisema changamoto iliyojitokeza wakati wa kipindi cha korona ilipunguza kasi ya ujenzi kutokana na wataalamu wa nje kuhofia kufanya kazi katika kipindi hicho. Dr. Kyaruzi amesema changamoto hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuchelewesha ujenzi usikamilike kwa wakati, kwani mpango kazi uliopo umefidia siku ambazo wataalamu wa nje walikuwa nje ya utekelezaji.
COVID na yenyewe ilisababisha wataalamu wengine wasiweze kuja kwa sababu ndege hazikuruhusiwa kuja. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto mojawapo iliyokuja, lakini tunachofurahi kusema ni kwamba wameweka mipango kazi wa kuweza kuharakisha hizo siku ambazo zilipotea kwa sababu ya matatizo kama hayo, ili bado tuendelee kutegemea mradi kuisha tarehe hiyo hiyo ambayo tumepanga. Ni mradi mkubwa sana na ni mkubwa kuliko miradi yoyote ile ambayo TANESCO ishawahi kufanya. Na ukifikiria kwamba tangu Tanzania hii imeanza, hata kabla hatujawa huru, mpaka sasa tuna megawati kama 1600. Sasa ghafla tutaingiza megawati 2115. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na ukubwa wake unatokana na kwamba maendeleo yoyote ile ya nchi yoyote ile yanatokana na injini ya umeme. Kwa hiyo kwa kuongezeka ule umeme utaongeza chachu ya maendeleo. Ni mara kwa mara bodi huwa inakuja huku ili kuona kama mambo yanaendelea bado kama yalivyopangwa, na kama yaendelee hivyo, kama kuna lolote ambalo tunaweza tukashauri ili lifanyike, ili mradi huu uendelee na ukamilike kama ulivyopangwa.
Ongezeko la megawatts 2115 kutoka mradi wa Julius Nyerere Litawezesha shughuli za uzalishaji viwandani kuwa za uhakika, ufanisi na gharama nafuu. Kukamilika kwa mradi huu kutachangia kwa kiasi kikubwa juhudi za kuhifadhi mazingira. Maji ya bwawa la Julius Nyerere yatakayozalisha umeme yanatoka kwenye mito mitatu. Mto Kilombero unachangia asilimia 65 ya maji yake, Mto Ruwegu asilimia 19 na Mto Ruaha Mkuu ambao unachangia asilimia 15 na asilimia 1 ni vijito vidogo vidogo. Kabla ya mradi wa Julius Nyerere kuanza, ulifanyiwa tathmini ya athari za mazingira, yaani Environmental Impact Assessment.
Tumejiweka katika hali ya kukabili kabisa kuonyesha mazingira yote yanakuwa sawasawa kufatana na EIA, Environmental Impact Assessment, ambayo ilifanyika hapa. Kwa hiyo kuna mpango wa kuweza kuwezesha hali ya mazingira iendelee au isiharibike kutokana na kazi za mradi. Kuna kitu kinaitwa Environmental Social Management Plan. Sasa hiyo ESMP inatekelezwa vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kazi zinazofanyika hapa kwenye mradi haziharibu mazingira. Kwa mfano kelele. Tunajitahidi kudhibiti kelele kwa kupima mara kwa mara ili kwa mfano tusisababishe kelele kubwa ambazo zinaweza kusababisha hata wanyama, ndege na kadhalika kukimbia kwenye maeneo haya. Lakini tathmini ambazo zinafanyika zinaonyesha hali kama hiyo haipo, kwa sababu maeneo ambayo kazi zinafanyika wanyama tunaendelea kuwaona katika maeneo hayo na hawaonyeshi taharuki yoyote. Kwa hiyo inaonekana hali ni nzuri. Pia tunaangalia kwa mfano maji yanayopita kwenye mto yanawasaidia wenzetu ambao wako eneo la chini ya mto. Kwa hiyo maji yale yasije yakaharibiwa kutokana na shughuli za mto. Maji yale yanapimwa mara kwa mara na viwango vya upimaji au takwimu zinazotokana na upimaji zinaonyesha kabisa kwamba shughuli za mradi haziharibu maji hayo. Kwa hiyo tunaangalia maeneo mengi, vumbi, na kuangalia pia shughuli za mradi. Kwa mfano tukichimba, tukitengeneza barabara, tunahakikisha kwamba kingo za barabara zinamwezesha pia mnyama kupita kwa urahisi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa sababu ukitengeneza kingo za barabara ambazo zimenyooka, mnyama atashindwa kucross. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ikolojia ya maeneo ya mradi iko vile vile, haiathiriki na shughuli za mradi. Kwa hiyo hili swala la mazingira tumelipa uzito mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika hapa zinaambatana na sheria zote za kitaifa na kimataifa kuhusu mazingira, na hasa ukizingatia hii ni sehemu ambayo kuna mbuga wa wanyama au hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanyama wanakuwa salama na viumbe vingine ambavyo viko mbugani. Tunahakikisha ukataji wa miti unafanyika pale tu ambapo kazi inafanyika na sio vinginevyo. Yaani eneo ambalo kazi haifanyiki, miti ya asili inabakia kuwa vile vile. Shughuli za mradi hazijaathiri chochote katika mazingira.
Miradi yote hapa Tanzania hutokana na sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni ya tathmini ya athari za mazingira na ukaguzi wa mazingira ya mwaka 2006, na marekebisho ya sheria hii yalifanyika mwaka 2018. Utathmini wa mradi na athari za mazingira hufanyika kabla ya mradi kuanza. Baraza la Usimamizi wa Mazingira Tanzania NEMC, kwa kutambua umuhimu wa mradi huu, liliamua kuanzisha kanda maalum iliyopo Rufiji mkoani Pwani, ikiitwa Kanda ya Kusini, kwa lengo la kufuatilia kwa karibu yale yote yaliyoandikwa katika andiko la mradi yanatekelezwa na kuhakikisha mradi hauleti madhara kwa jamii na wanyamapori, vile vile mradi wenyewe kutoathiriwa na mazingira.
Mradi huu ni mkubwa sana na upo vile vile kwenye eneo ambalo kidogo Ni nyeti, tunaita sensitive area. Mradi huu ulifanyiwa tathmini ya athari ya mazingira, tunaita kwa kitaalamu environmental impact assessment. Kwa hiyo kuna andiko ambalo lilitayarishwa la tathmini ya athari ya mazingira na cheti kikatolewa cha tathmini ya athari ya mazingira. Lakini vile vile kuna andiko la kimkakati la tathmini ya mazingira, tunaita strategic environmental assessment. Haya maandiko mawili sisi ndo tunayatumia katika kusimamia mradi. Naweza nikatolea tu mfano mdogo. Kuna mpango wanaweza wakawa wameelekezwa, mfano wakati wa kupitisha yale magari ya kusomba ya mawe, mfano mchanga, chochote kile, kuna vumbi linaweza likawa linaambatana na usafirishaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta labda kwenye mpango wameelekezwa kwamba wapunguze vumbi, na watapunguzaje vumbi? Labda wameelekezwa kwamba wamwagie maji labda kila baada ya masaa matatu manne gari linapita linamwagiwa maji kwenye zile barabara ambazo vumbi linaweza likawa linatengenezwa kutokana na usafirishaji wa haya material. Kwa hiyo tunahakikisha, huo mfano mdogo tu, kwamba je, walichoelekezwa kumwagia maji kila baada ya masaa matatu manne kinafuatwa? Kelele mfano, matetemo, je, milipuko inayofanyika kwenye mradi wetu unakuwa juu ya kiwango? Na viwango vipo. Kwa hiyo tunaangalia vyovyote walivyoelekeza kwenye maandiko yale makubwa kinafanyika na kinafuatwa kama ilivyoelekezwa. Takriban sasa hivi zaidi ya watu 4,000 wako mule. Tunajua kwamba kwa wingi wa ule watu uzalishaji wa taka utakuwa ni changamoto. Je, taka zinazozalishwa mbalimbali, mfano taka ngumu, taka za chakula, taka hatarishi hazardous, je, zinakusanywa, zinasafirishwa na zinateketezwa kama walivyoelekezwa kwenye yale maandiko makubwa mawili? Kwa hiyo kazi yetu kuhakikisha hivyo vitu vyote vinafanyika rafiki kwa mazingira. Taka hatarishi, sisi Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, taka zote hizi ambazo nimezielezea, taka ngumu, taka hatarishi, taka maji, zote zina kanuni zake na zote zina maelekezo yake. Je, hizi taka zinazozalishwa zote wanazikusanya kwa maelekezo ya hizo kanuni, wanazisafirisha na wanaziteketeza kwa maelekezo ya hizo kanuni?
Mradi huu ulibuniwa na hayati Baba wa Taifa miaka ya 1970, ambapo kazi ya upembuzi yakinifu ilifanyika lakini haukutekelezwa kutokana na sababu mbalimbali. Hivi sasa serikali ya awamu ya tano imeamua kuutekeleza mradi huu kwa kutumia fedha za ndani. Maono ya baba wa taifa hili Julius Nyerere yalikuwa ni Tanzania kuwa nchi ya viwanda vitakavyohitaji umeme wa uhakika na gharama nafuu.
Mwalimu Nyerere alikuwa na dhumuni la kuendeleza bonde hili. Lengo la kwanza kabisa ili apate nishati ya umeme ya kutosha katika nchi ya Tanzania. Lengo la pili, katika kuendeleza kujenga bwawa hapa ingesababisha au ingewezesha chini ya bwawa kwenda mpaka baharini kudhibiti mafuriko yaliyokuwa yanawasumbua wananchi wa Rufiji mara kwa mara, kwa sababu ukijenga tuta hapa inakuwa na uwezo wa kuyadhibiti maji kadri unavyopenda. Hilo lengo la pili. Lakini lengo la tatu, kwa kushauriwa na wataalamu wa maliasili, baada ya kuendeleza mradi huu lingetengenezwa bwawa kubwa huku nyuma ninakoonyesha huku upande wa magharibi, bwawa lile ambalo lingewezesha kuzalisha samaki wengi na kuweza kwa hiyo kwa ajili ya shughuli za uvuvi, lakini hata hivyo kupromote shughuli za utalii sana katika hali ya juu katika baada ya kutengeneza bwawa hilo. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya Mwalimu Nyerere yalikuwa ni hayo matatu.
Kwenye mradi huu wa Julius Nyerere, suala la usalama limezingatiwa, kuanzia malighafi zote zinazoingia ndani ya mradi, usalama wa wafanyakazi wanaofanya kazi ndani ya mradi. Mradi huu upo ndani ya hifadhi ya taifa. Kuna wanyama wakali, ambapo ndani ya mradi huo muda wote askari wanyamapori huhakikisha ulinzi na usalama ili wanyama wakali wasilete madhara kwa wafanyakazi.
Eneo hili ni bunching plant, eneo ambapo zege itachakatwa. Wafanyakazi wanafanya kazi wakiwa katika eneo salama kuhakikisha kwamba majukumu yote ya kila siku yanafanikiwa. Tunatumia askari wa wanyamapori wa TANAPA kulinda eneo hili dhidi ya wanyama. Kama unavyofahamu, hili ni eneo la wanyamapori, ni hifadhi ya taifa Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanaendelea na shughuli zozote za uzalishaji kuhakikisha kwamba mradi wetu unafanyika kwa usalama na wafanyakazi na vifaa vilivyowekwa eneo hili vyote vinakuwa viko salama. Tumeweka taratibu au mekanizmu ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaofika eneo la mradi wanakuwa screened. Tuna mageti mawili makubwa ambayo yanatumika kuingia ndani, geti la Mtemere na geti la Matambwe ambalo liko chini ya ndugu zetu wa TANAPA. Kwa hiyo kabla mtu hajafika eneo la mradi, kwanza anahakikisha amepata vibali husika kutoka TANESCO. Mkandarasi analeta maombi ya mfanyakazi ambaye anataka aje site kuja kufanya kazi. TANESCO tunapitia vibali hivyo na kuona kwamba namna gani huyu mtu atakuja kutia tija katika ufanyaji wake wa kazi hapa eneo la mradi. Anachotakiwa kufanya ni kuleta kitambulisho chake cha utaifa au cha mpiga kura ili kwanza tufahamu kama huyu ni Mtanzania. Lakini sio hivyo tu, tunatumia na vyombo vingine vya serikali kuhakikisha kwamba watu wengine wanaokuja kufanya kazi katika eneo la mradi wanakuwa screened na kuona uhalali wao na utu wao katika kufanya kazi yetu hii ya eneo la mradi. Tunatumia kwa watu ambao wanatokea nje ya nchi, kuna ndugu zetu wa uhamiaji, idara ya immigration inafanya ushirikiano na TANESCO kuhakikisha kwamba huyu mtu anafuata taratibu zote za kuja kufanya kazi katika eneo hili, ikiwa ni kupata work permit ili aweze kuingia eneo hili na kuja kufanya shughuli ambazo zinatakiwa. Lakini kwa wale ambao ni Watanzania, tunatumia serikali za mtaa kwa sababu tuna vituo vyetu viwili vya ajira, kituo cha Mloka na Kisaki, ambapo anayetaka kuja kufanya kazi hapo eneo la mradi anatakiwa ajiandikishe hapo. Baada ya hapo, ofisi ya mhusika ambayo ni ya mkandarasi itaomba vibali TANESCO, na TANESCO wataandikia TANAPA kuomba kibali maalum ili mtu huyu aweze kupita kwenye mageti hayo ambayo yako ndani ya eneo la hifadhi kuja eneo la mradi kuja kufanya kazi.
Katika mradi wetu hali sio mbaya. Tuna usimamizi mzuri, wafanyakazi wote ambao wanaingia kufanya kazi katika mradi huu wanapewa mafunzo ya awali ya usalama kazini, ya jinsi ya kujikinga, wanapewa vifaa vyote vya kujikinga na kuwawezesha wafanye kazi zao kwa usalama, yani PPE, personal protective equipment, kutegemea na maeneo yao stahiki.
Hapa ni eneo la Diversion Tunnel. Eneo hili lina wafanyakazi wengi. Kazi hapa hufanyika kwa uangalifu mkubwa. Kunahitajika hewa ya oksijeni ya kutosha kwa ajili ya wafanyakazi waliopo ndani ya handaki hili.
Jambo la kwanza, nahakikisha watu wote wanakuwa registered kwenye kitabu chetu kwa sababu tunafanya kazi underground. Hiyo ni hatua ya kwanza ya usalama upande wa diversion tunnel. Jambo la pili ni kuhakikisha watu wote wanavaa vifaa kinga. Vifaa kinga inamaanisha helmet, yani kofia ya usalama, reflective vest, fulana angavu na safety shoes, viatu vya usalama. Tunavaa vifaa kinga kwa sababu gani? Tunavaa vifaa kinga kwa sababu baadhi ya wafanyakazi tunafanya kazi katika mazingira kidogo sio salama. Kwa hivyo bila kuwa na vifaa kinga inaweza ikatuwezesha mtu kupata hasara yoyote inayotokana na namna ya kazi tunazozifanya. Jambo la pili, tuko hapa kuhakikisha watu wanafanya kazi kwa usalama. Mimi kama mimi, kazi nyingine ninayoifanya ni kufanya gas monitoring, kuhakikisha kwamba hewa inayopatikana humu ndani ni sahihi kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu kiwango cha kawaida cha oksijeni inayotakiwa kwa binadamu ni 18 point something mpaka 21% kwenye hewa. Kwa hivyo tuna vifaa maalum vya kumonitor oksijeni kama hewa itakuwa haitoshi kukidhi mahitaji ya binadamu ambayo tunafanya kazi ndani ya hili shimo, yani diversion tunnel. Huwa tuna vifaa vinaitwa ventilation kama mnavyoviona, ventilator. Tunawasha ventilation kwa lengo la kuingiza oksijeni ndani na kutoa hewa chafu nje ili watu wote wabaki Katika hali ya usalama. Vile vile tuna kifaa hapa cha kupima, hichi kinapima alcohol ama kilevi. Kwa hivyo kwenye mazingira ya kazi kama haya hatutakiwi mtu aje anafanya kazi akiwa labda amelewa au ametumia aina yoyote ya kilevi, kwa sababu tunafanya kazi as a network, tunatengeneza network. Kuna wengine wanafanya kazi kikundi labda cha watu 5 ama 10. Kukiwa na mmoja wapo yuko ana kasoro kwenye hilo kikundi, anaweza akawa tatizo kwa watu wengine, akasababisha hatari kwa watu wengine wanayetuzunguka.
Hivi sasa nchi ina umeme wa megawati 1602. Baada ya ongezeko la megawati 2115, Tanzania itakuwa na jumla ya megawati 3717 zitakazoiweka nchi kwenye mazingira mazuri ya kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya matumizi ya viwanda vya kati, treni za umeme na viwanda mama.
Kwa sasa hivi katika mitambo yetu tuliyokuwa nayo, mtambo wa Kidatu ndio mtambo mkubwa. Mtambo ule unatoa megawati 204 kwa kituo kizima ambapo kina mashine 4. Lakini mtambo huu utakuwa mashine moja ina uwezo wa kutoa megawati 200. Hiyo ni mashine moja kati ya 9 ambazo zitakuwepo kwenye mtambo huu. Kwa hiyo tunaweza tukaona ukubwa wa huu mtambo, kwamba mtambo mmoja utakuwa ni sawasawa na mitambo yote minne ya kituo cha Kidatu. Kwa hiyo unaweza ukaizima Kidatu ukawasha hapa mashine moja, tayari Watanzania wakaweza kupata umeme wa uhakika, alafu ukaweza kupata na ziada ambayo tunazungumzia kwamba nyingi tunaweza tukauza nje. Na kwa sababu ufuaji wake ni wa bei nafuu, lakini kwenye soko kule bei ya umeme iko juu. Kwa maana hiyo amini nchi kwa ujumla itafaidika kwa kuuza umeme nje na kuweza kupata faida na kuongeza pato la taifa.
Ujio wa mradi wa Julius Nyerere, mbali na kuwa na umeme wa uhakika, utaongeza idadi ya watalii wa nje na wa ndani.
Baada ya kujenga ili ukuta ambayo ndio main dam, tutazuia maji, yaani tutatengeneza ziwa. Ili ziwa lina jina, ni Bwawa la Nyerere. Kwa kweli serikali ya awamu hii imetengeneza, inaandika tena, inaandika kwenye ramani ya dunia uumbaji mwingine, na ndio maana tunasema nguvu ya Mungu iko pahala hapa, kwa sababu tunatengeneza uumbaji tena mwingine. Ziwa hili la Nyerere ambalo tunatengeneza lina kilomita za mraba 1200 pale tunapofikia katika kimo cha 186.5. Na ziwa hili sio dogo, kwa sababu hapa Tanzania tuna maziwa mengi. Kama ziwa, tuna maziwa mengi makubwa, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, na hili litakuwa ni ziwa la tano, na ziwa Nyasa, ziwa la tano, kwa sababu linazidi hata maziwa yale mengine, ziwa Eyasi ambayo lina kilomita za mraba 1050 na ziwa Eyasi 1040 kilomita za mraba. Na ziwa hili ubora wake litakuwa na maji yale maji matamu, sio maji ya chumvi. Na bahati nzuri sana mto huu Rufiji una samaki wengi, kwa hiyo litaweza kusaidia kuweza kunywesha wanyama ambao wako katika hii mbuga ya Nyerere National Park na mbuga yote ya Selous. Na kwa sababu kulikuwa na kipindi ambacho mamlaka husika yalilazimika hata kuweza kuchimba ili waweze kupata angalau mabwawa madogo madogo kwa ajili ya wanyama kunywa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo tutakuwa hawa wanyama wanaotumia maji, wanaokaa kwenye maji, viboko, mamba, samaki, wataweza kukaa na wale wanyama wengine wataweza kutumia maji haya. Lakini pia muktadha huu tutaona kwamba tutakuwa tunatengeneza mambo ya utalii kwa kuwepo ziwa hili. Litakuwa ziwa na visiwa mbalimbali, tukivihesabu vinakwenda kama visiwa 18, 19.
Ambavyo vitapatikana na vingine ni vikubwa, vinafikia ukubwa wa kilomita 1.92 za kilomita za mraba. Kwa hiyo vitatumika katika utalii, lakini vingine ni kwa ajili ya wanyama kupata mazalia wanaotaka kutumia maji ambayo sio mengi katika kuzalisha na ecology system yake.